Na nachotaka kufahamu kutoka kwako, hukuwa umeanza moja kwa moja kuperform na live band. Miaka ya nyuma ulikuwa unafanya playback kama wasanii wengine tu. Nini kilikupa msukumo wa kuanza kufanya mazoezi na kujifunza kuperform na live band, na kuna ugumu kiasi gani? Sasa hivi najua umesha relax na unafanya unachotaka tu ukiwa na live band. Na kwa vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi na wanatamani kupita njia hiyo, kwanza tuambie ulipatwa na nini ukasema hapana, lazima nije upande huu, na ilikuchukua muda gani ama ugumu ulikuwaje mpaka kufikia hii level uliokuwa nayo wakati huu?
Unajua unapokuwa newcomer msanii, zamani tulikuwa hatuna elimu ya jinsi gani unaweza ukawa msanii mkubwa na msanii bora ambao unaweza ukawa na umecreate mirija ya watu kukufuata ulipo, wafikie uwe kama wewe. Kiukweli mimi nilikuwa inspired na msanii AY, lakini vile vile globally alikuwa ni Grammy. Ni msanii ambaye nilikuwa napenda sana akiimba miondoko yake ya sauti. Nilijifunza nikiwa toka primary. Lakini kuingia katika muziki wa Bongo Flava nilikuwa napenda kusikiza music ya AY. I used to rap zamani. Lakini sikuweza kuwa na vision ya kusema kwamba natakiwa nije kuwa mwanamuziki. How do you become mwanamuziki? Kuwa mwanamuziki you need to be able to use, unatakiwa uwe na uwezo wa kutumia ala za muziki. Ala za muziki ikiwepo mic vizuri. Lakini vile vile gitaa ni nini, wote ni wanamuziki, lakini unapoitumia mic vizuri it means msanii wa kuimba ndo anaweza kutumia mic vizuri on the stage live. Wapigaji magita au wote ni wanamuziki, drama ni mwanamuziki pia, filimbi nini, wote ni wanamuziki. Lakini how do you become a musician? Ni lazima uweze kuwa una uwezo wa kumiliki sauti yako ikiwa inatoka live, watu waisikie ikiwa kama vile wanavyoisikia. Uweze kwenda sawa na vyombo, uka create mziki on the stage live, watu wakiwa wanashuhudia, lakini vile vile connection na mashabiki, mawasiliano yote hiyo inajumuisha wanamuziki. Usione mtu anakaa stejini anapiga story na watu na mashabiki ukafikiria labda amechoka au no, ina connect zile maongezi yako na jinsi gani unajisikia. Yote huo ndio wanamuziki sasa. Sio unakwenda una perform moja kwa moja without even talking to your fans. Umeelewa? Ile yote ndio inajumuisha kwamba wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwimbaji wa live. People they need to feel it kwamba oh, we are together, tuna enjoy pamoja. Even yourself unatakiwa ujisikie kwamba okay, I think we are in the same page. Najua watu mna enjoy, kwa sababu ile itakufanya uweze kuwa very comfortable kufanya unachotaka kufanya, kwa sababu mwanamuziki anatakiwa kuwa free on the stage. So hilo nililipata kwa marehemu Ruge Mutahaba. Hilo nilipata kwa marehemu Ruge Mutahaba, na sikuwa najua kama nitaweza kuimba live au natakiwa niwe naimba live. Ilikuwa ni mapenzi yake tu. Baada ya THT kuwepo pale, ilikuwa ni kama guide ya wasanii wote Tanzania nzima, wenye kuwa na wenye ambitions zao, wenye targets zao. Mimi had no targets, lakini ukaribu wangu na mapenzi yake kwangu marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anatamani anione one tu napita, basi nipite tu, ananiambia Ali, wewe unaimba vizuri sana, umeelewa? Wewe unakuja hapo upate mafunzo, lakini kwa sababu kulikuwa kuna wasanii tayari wa THT, mimi sikuwa mmoja wao, lakini nilikuwa kama rafiki yao, umeelewa? Wasanii wote wa THT walikuwepo pale, yaani nilikuwa kama mimi ni mtu ambaye wananifurahia sana nikiwa napita pale. Sio kwamba napita kwenda kuwapa elimu yoyote, kwa sababu nilikuwa kiazi tu kama wao. Pengine wao ndio walikuwa ni juu zaidi yangu mimi, walikuwa na ile elimu ya kuimba live. Lakini marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anapenda kutuweka karibu nikiwa katika Malo, pia naye ametoka pamoja na mimi. Alikuwa anatuambia kwamba muone mnapita hapa mnafanya mazoezi hapa ni free of charge.
Kwa inawezekana siri ya ubora wa live performance za Alikiba ulikuwa pale THT.
THT na mwalimu alikuwa yule Mangustino.
Magustino.
Magustino. Sawa, lakini yeye ndio alikuwa akitufundisha kwa sababu ni mwalimu kutoka Kongo.
Wow.
Yes.
Haya, kama wewe.